Brother, pole sana na msiba.
Shukrani sana bro.
Ya, pole sana.
Shukrani sana.
Bro, we ni miongoni mwa watu ambao au vijana ambao wameshikwa vizuri sana na marehemu Bosi Ruge. Kitu gani ambacho ukikaa ukifikiria unaona kabisa da, bila Ruge pale nisingefanikiwa mimi?
Viko vingi sana. Mojawapo ni moja kati ya kitu ambacho ulikuwa ni ugomvi mimi na Ruge. Ndio maana hata ofisini nilikuwa namkwepa kwepa sana. Yaani nikisikia Ruge, yani kama nikiingia nani ndani pia nakuwa nauliza bosi yupo, bosi yupo, unajua zile. Yaani nikipita kwenye korido yake pia nakimbia juu faster. Na kama nikimuona juu yupo mimi nakimbia faster, sababu muda wote alikuwa ananiambia perfect, hakikisha unatafuta utambulisho wako. Tengeneza personality yako. Unaweza kila kitengeneza personality yako ukiwa unatangaza, toa maneno, matamshi yasikike. Hicho ndio kitu ambacho kubwa mimi na Boss Ruge ambacho alikuwa anasisitizia sana. So sasa hivi nipo katika wakati ambao nitamiss yule mtu ambaye alikuwa ananiambia kila siku kupigania career yangu, personality yako, ubunifu na jinsi gani ambavyo unaweza kutangaza. Mimi nimeweza kumfahamu Ruge niko sekondari, namfahamu tuje kumuona. Unajua zile? Nimekuja kumuona Ruge, nimekuwa ni mmoja kati ya watu ambao nimetoka katika mikono ya Ruge. Mi bila Ruge, mi pia nisingeweza kuwa hapo. Watu wengi wasingeweza kunifahamu mimi bila Ruge. Kwa Ruge ana mchango mkubwa sana kwangu na nitazidi kumwenzi kwa vitu ambavyo alikuwa anataka sisi kama watangazaji, sisi kama wanafamilia Clouds, watu ambao kwenye entertainment industry kwa ajili ya kupush muziki. Maana unajua anaweza akakufuata akwambia hebu sikiliza hii ngoma hii. Wewe unaionaje? Basi kasema hivyo hivyo hewani kama ulivyoniambia mimi hapa. Unajua zile? Yaani alikuwa anajaribu kutengenezea mazingira ni tuwe vizuri kwenye kila sehemu, utangazaji, kwenye ushauri wa muziki, yani kila sehemu. So nipige kwangu kwa mtu yote ambaye ameweza kufanya kazi na Ruge kuweza kupata vile vitu ambavyo boss alikuwa anavipigania. Maana unajua watu wengine muda mwingine unakuta tunafanya kazi kimazoea, lakini akija akikusukuma akikupush kwenye kitu fulani unaweza kujisikia yes, kweli hapa nimemove. Na kweli una move kwenye vitu vingi, hata kiakili, kwenye ufanisi wako wa kazi. Yeah.
Okay. Na unatamani kitu gani kiendelee? Yaani baada ya yeye kuondoka duniani, unatamani yani vijana waendelee kuwa nacho kichwani?
Spirit ya upigaji kazi. Mimi nilikuwa ni mtu ambaye napenda kulalamika lalamika sana. Boss anakuambia usilalamike, pigana, pigana. Unajua zile. Kwa mimi ningependa yani tuenzi vile vitu ambavyo alikuwa anavipigania marehemu. Unajua zile ubunifu, kupigania vijana kwa ajili ya taifa lao, kuwa wazalendo, unajua zile kuchangamkia fursa, na ukikamata kweli fursa unaamsha nayo. Kwa hivyo ni vitu ambavyo yani mimi ningetamani tuvizidi kuvienzi na kuvipigania kama vijana. Kama unahitaji kweli mafanikio katika position zetu kama vijana na taifa letu, inabidi tupigane vile vitu ambavyo bosi alianza kutuambia mapema kabisa, akituona kwamba huyu mtu fulani atafika sehemu fulani, kwa jaribu pull up your socks uweze kufikia malengo ambayo bosi alikuwa anataka wewe uende. Bosi alikuwa anamtengeneza kila mtu yani.
Kama unapenda kuwa na muonekano mzuri wa kichwa chako baada ya kunyoa, sasa usiumize akili. Hapa na wazungumzia J&R Mtita Barbershop ambao ni saluni ya kisasa na bora kuliko zote. Fika J&R Mtita Barbershop ambao wamekuandalia huduma zifuatazo: kunyoa, scrub, bleach, wevu, massage na nyingine nyingi ambazo utazipata hapa J&R Mtita Barbershop. Wanapatikana Buguruni Rozana, mtaa wa Mitungini, Mbagala Kongowe, mtaa wa Kichangani, kwa Azizi Ali wanatazamana na zahanati ya Mtoni na Tandika wapo Sudani. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0745884112. Njoo J&R Mtita Barbershop, karibu upendeze.